Benchikha, Benchikha, Benchikha. Ukiachilia mbali na matokeo ya leo, ushindi umepata wa magoli 2-0. Kitu gani ambacho umekipenda kwenye kikosi cha Simba na namna matokeo yalivyopatikana?
Kwanza ambacho nachofurahi sana, Benchikha ni kocha. Hajachagua wachezaji. Wachezaji wote kaweka, na ndio maana Simba kikosi kipana. Ina maana Simba kajua hapa mchezaji namweka fulani, hapa namweka fulani, tunapata matokeo. Ndio ambayo tumepata hivi sasa.
Na pengine ukiangalia kipindi cha pili namna alivyoingia akaweka mabeki wengi, akawatoa baadhi ya washambuliaji. Wewe kwako ile muda unaangalia mpira ulikuwa unafikiriaje kichwani mwako?
Yaani mimi kwanza nilivyoona nikaona ni la, kwa sababu katoa washambuliaji akaweka mabeki kwa niaba ya kujilinda, tusije tukaribu nyuma. Unajua tukichafua gazeti ni vibaya. Leo gazeti itasoma vizuri. Ina maana hata waandishi wa habari kama vile nyie leo mtasema leo tumewafunga goli 2-0. Ndio hivyo ambavyo ilivyo.
Hebu niambie Onana anamzungumziaje? Alikuwa anazungumzwa kwamba ni garasa mchezaji kaja, lakini bado hawezi, lakini leo Onana ndo anaimbwa na mashabiki wa Simba.
Onana mwanzoni alianza kusuasua, lakini kwa tripu hii kwa kweli kainuka vizuri. Na Onana akienda kwa mfumo huo atakuwa ni mchezaji mzuri ambaye wa kutegemewa. Ndio hivyo.
Vipi sabu ya Chama kumtoa Chama akaingia mtu mwingine, vipi ulionaje?
Yuko vizuri kwa sababu Chama tatizo lake mbio hana. Chama akipata mpira anabweteka, inatakiwa tupate amshamshe ya mbio, ndio mchezo ndio inavyotakiwa. Sio akipata mpira anatoa pale pasi kidogo, baadaye anarudi. Hapana, inatakiwa mpira uwe mbio na ndio tunapata matokeo. Ndio.
Hongera kwa ushindi wa leo.
Asante sana brother.
Mwingine wa Simba, wa Simba, wa Simba mwingine mtaja.
Acha nimalizie, acha nimalizie, acha nimalizie, acha nimalizie.
Hata Yanga fresh. Njoo, njoo, maliza mchezo huu hapa.
Yes.
Sawa, kipindi cha kwanza tuweza kukutana hapa na tukazungumza mlima tatu tukaangalia.
Yeah. Bila shaka. Bila shaka, bila shaka.
Kipindi cha kwanza tulikutana hapa na tukaweza tukazungumza ambapo Simba ilikuwa mbele kwa magoli 2. Kipindi cha pili tumeona namna Simba ilivyoingia. Mbali na ushindi huu ni kitu gani kimekuvutia hii leo? Hebu
Nimevutiwa na mbinu za kocha. Cha kwanza akatuonyesha kipindi cha kwanza tumetafuta, kwa sababu ukija kuangalia tumefunga dakika mbili baada ya magoli mawili kupatikana ndani ya dakika 2 tumepata magoli mawili, tukawa tumeiamua mechi. Nilisema awali ya kwamba mwalimu anachokuja kukileta sasa hivi ni kujizuia tu, kwa sababu tushapata ushindi, hakuna namna nyingine ya kucheza, kwa sababu haya mashindano tunacheza kwa alama. Takuwa aenda alichokifanya, amekilinda alichokifanya, kaingiza mabeki, kazuia kwa mfumo wa mabeki. Japo tuliwaacha wamecheza mpira mkubwa, wamekuja kwa wingi, lakini tumejitahidi kuwa stop. Tumepiga mpira mzuri, tunamshukuru kocha.
Naam. Leo hii tumeona baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati namba wameweza kupata namba, kina David Kameta Duchu. Kwa kuna nizungumziaje kwa baadhi ya vijana wachezaji waliokuwa wanakaa benchi leo wamepata namba?
Na naweza nikasema kwamba mwalimu ana mfumo mzuri. Unajua maana ya kumjenga mchezaji, umpe mechi kubwa kama hizi, aonyeshe nini ambacho anachoenda kukionyesha katika mechi. Kwa hapo anaanza kuchagua, huyu nikimweka katika mechi fulani anaweza akanipa kitu fulani. Na vile vile ni game plan ya mwalimu. Mwalimu anayemwonyesha katika kwenye nani mfumo wa mazoezi, katika anavyofanya mazoezi. Kwa kila mwalimu anakuja na plani yake ya mchezo. So mwalimu kaja na plani nzuri, katuonyesha nini ambacho anachoweza kutuletea katika mpira.
Mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo muhimu kwa upande wa Simba, lakini kwa upande wa Wydad, lakini bahati nzuri matokeo yameangukia upande wenu. Hebu niambie mchezo wa leo ambao umeibuka na ushindi wa goli 2-0. Una maana gani kwenu ninyi mashabiki na upande wa timu yenu?
Yes. Naamini tushikamane, tuwe kitu kimoja. Timu kweli ilitetereka hapa katikati, viongozi tulitetereka hapa katikati, wamefanya kazi yao ya ziada, wametuletea benchi la ufundi ambao ni zuri na ndio linaleta matokeo kwa sasa hivi. So tuanze kulipongeza kwanza benchi la ufundi, limefanya kazi nzuri na kochi amefanya kazi yake nzuri. So Simba ni nguvu moja.
Naam, kitu gani unakitarajia sasa baada ya ushindi wa leo?
Ni kuongeza unajua kila mwalimu kila game inayokuja kuna baadhi ya mechi mwalimu anazisoma kulingana na mchezo. Mwalimu kinachoenda kumuonyesha kwanza katika mazoezi ya mchezo ni kila mchezaji anatakiwa ajitume kulingana kadri ya uwezo wake. Na so kila mmoja anapambania namba kwa sababu mwalimu ni mpya. So sasa hivi tulikuwa tunamuona Chama anaanza kila mara kwenye line up, lakini Chama kuna wakati anaanza benchi, wakati Kibu alikuwa anaanza, sasa hivi Kibu haanzi. So kila mmoja anapambania namba yake jinsi ya kucheza.
Naam, nikushukuru kwa muda wako.
Asante, asante sana.